Tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2015 katika bunge hili Mheshimiwa Esther Matiko alishika shilingi katika wizara hii kuhusu boti ya Dar es Salaam Bagamoyo. Na alichosema Esther wakati ule ndicho CAG ambacho sasa hivi ameconfirm kwamba boti ile ilikuwa chini ya kiwango, kwamba gharama za kununua boti ile zilikuwa kubwa. Sasa sisi hatushauri kwa maslahi yetu, tunashauri kwa maslahi ya nchi. Na umezuka mtindo katika bunge hili, wizara ya uchukuzi ikiguswa, kwa sababu rais alikuwa waziri hapa, kuna hisia za kuzuia zuia wizara hii watu wasiseme maneno. Hatusemi kwamba rais akiwa waziri alifanya ufisadi. Inawezekana ni katibu mkuu, inawezekana ni watu wake. Na sisi tunamwambia kwa sababu ya umahiri wake wa kutumbua, atumbue hawa ambao walihusika katika kuharibu fedha za wananchi. Hili ni jambo ambalo kila mtu mwenye akili na anayependa nchi atalunga mkono. Hivi hakuna mtu anayeiona barabara ya Chalinze Vigwaza mpaka Mlandizi? Hii barabara mawaziri wanapita, rais anapita na kila mtu anapita. Hivi haiingii kwenye fikra kwamba hapa ni ufisadi umefanyika, hapa ni wizi umefanyika? Sasa haya yanazuiwa, na yanapozuiwa mnafikiri kwamba ni kuisaidia serikali. Hapana, serikali inaumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa, ujenzi wetu wa barabara lazima uangaliwe, kuna ufisadi na wizi mwingi sana unatokea.